Kwa hivyo uweze baridi ndio mambo ingiane katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka nifungulie Waibrania 12 mstari wa 25. Na leo kuna kitu naachilia kwa mtu aliye mahali hapa. Leo kuna neno naachilia kwa mtu aliye mahali hapa. Leo kuna habari njema kwa mtu ambaye atakubali habari hii ikaingia ndani yake.
Oh yes.
Halo.
Hello.
Sasa uko na mic, nimesema mic ni za nini? Jacqueline, sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya. Amba nione huruma, moyo wangu umeinama. Tusomewe Waibrania 12 mstari wa 25.
Kitabu ni cha Waibrania 12 mstari wa 25.
Yes.
Angalieni msimkatae anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Haya, rudia tena, naona wengine hawajafungua Biblia. Jesus.
Angalieni msimkatae yeye anenaye,
Msimkatae yule anenaye.
yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Yes. Yes. Inua mikono wako juu. Sema, kutoka leo nimekubali ufalme wa Mungu unitawale, uniongoze, unipeleke mbele, uniinue katika jina la Yesu.
Kutoka leo nimekubali ufalme wa Mungu unitawale, uniongoze, nipeleke mbele, uniinue katika jina la Yesu.
Na kutoka leo sitasikiza ufalme wa dunia ambao hauna masikio, kwa jina la Yesu.
Kutoka leo sitasikiza ufalme wa dunia nao hauna masikio, kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inatukanya kukataa yule ambaye anaachilia, who release the power of God.
Yes.
Mwakilishi wa neno la ukombozi, mwakilishi wa neno la kuinua, mwakilishi wa neno la kutuma mtu asonge mbele.
Yes.
The problem we have in our life is to deny yule ambaye anaachilia the word of God.
Yes.
Shida ni kukataa yule ambaye amewekwa mahali ambapo pameinuliwa aachilie neno, aachilie habari njema ya kutoka mbinguni.
Oh yes. Yes.
Ndio mnaambiwa ya kwamba kuhusu kumsikiza na kumtii.
Yes. Yes.
Oh yes.
Hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo kubwa. Hamna shida ingine, mungekuwa mbele sana.
Oh yes.
Amen.
Hale.
Hello.
Hello.
Hebu just imagine kile huwa unatamani ungekuwa hicho, kile huwa unatamani ungekuwa nacho, kile huwa unataka ungekuwa umepokea, lakini shida ni ulikosa kusikiza mwana wa Mungu aliyeinuliwa kwa sababu ya habari njema.
Yes.
Halo, jina la Yesu lipewe sifa.
Hello. Amen.
Ndiposa leo ninaomba mtu aliye mahali hapa afungue masikio yake ya kiroho. Kama kuna sauti yoyote itamtuma habari, kama kuna sauti yoyote itamwelekeza aitii, na akisha itii itampeleka mbele. The problem we have ni kukosa kusikiza aliyeinuliwa.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo ndiyo shida. Hauna shida ingine. Hale.
Hello.
Tuko mwezi wa saba, wa nane. Ulikuwa hapa Januari tukatoa unabii tukafanya ibada. Ulikuwa hapa Februari tukatoa unabii tukafikisha mwezi wa sita tukasema saa hii tumesimamisha mambo zingine za ibada, kwanza tuangalie season hii,
Yes.
Oh yes.
season hii ya baridi, vile huu Mungu wetu utapelekana naye.
Amen.
Halo,
Hello.
injili hii imekupeleka wapi? Kama hakuna pahali imekupeleka ni kwa sababu haujasikiza sauti vizuri ya mwenye nguvu, Tunakosa kuangazia ni wapi nimetumwa.
Amen.
Kuna watu hapa walipewa hata maombi. Kai mahoya mathire kũ? Kwani maombi ilienda wapi?
Yes.
Kwani maombi ilienda wapi? Kwani ile roho ambayo ulikuwa nayo ya kutamani Jehova, kutamani neno lake, ilienda wapi? Ilienda wapi? Ulisimia kwa nini? Ulikosea nani? Ni nani ulishikana naye ukatoka kwenye njia ambazo zilikuwa zinakuelekeza kwa laini ya Mesia, zinakuelekeza kwa ukuu wa Jehova?
Amen.
Amen.
Baba, nionee huruma tu, natamani tu kuona ufalme wako.
Amen.
Amen.
Roho inapenda, mwili ni mdhaifu.
Yes.
Yes.
Amen.
Shida tuliyo nayo ni kutoka kwenye laini. Shida ulio nayo ni kutoka kwenye laini. Laini uliambiwa panga laini hapa ni ya watu ambao wataponywa mwana mwaka huu. Hii laini ni ya watu wanakoinuliwa katika kiwango kingine, na ukatoka hii laini ukaingia kwa ingine, ukatoka kwa hiyo ingine ukaingia za dunia. Sasa hujulikani umesimamia wapi, umesimamia wapi? Watoto wetu umesimamia wapi?
Amen.
Ufalme wa Mungu umetangazwa. Huu ni wa wale ambao wataukubali. Ufalme wa Jehova ni wa wale watu wataukubali ufalme.
Amen.
Unakataa uenda wapi? Kuna watu leo wanarudishiwa roho ya kuabudu Mungu. To serve Jesus.
Amen. Yes.
Ni nini ingine unangoja hapa? What are you waiting? Hii duniani miaka inaenda, miaka inasonga. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu muone ukuu wake.
Amen.
Ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Haya ingine nayo yatamfuata.
Oh yes.
Hiyo Waibrania 12, hebu soma